Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya swali hili: Yesu Kristo ni nani kwangu? Somo letu la leo linatoka Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 18 hadi aya ya 22. Karibu tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye, akawauliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohane Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa kuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Yesu alikuwa mtu wa sala, alipenda kushirikiana na Baba yake kila wakati, na zaidi alipofika hatua kubwa katika huduma yake. Wakati huo Yesu amefika kwenye njia panda katika huduma yake. Watu wengi katika eneo la Galilaya wameshapata nafasi ya kumsikia na kumwona na kuona matendo yake makubwa. Ila pia alijua kwamba viongozi wameshaamua kumwondoa, hali hawawi tayari kumvumilia kwa vile alivyovuta usikivu wa watu wengi, nao walimwonea wivu. Hivyo ilimbidi azidi kuwaandaa wanafunzi wake tayari kwa wakati wa kuondolewa kwake. Ila kwanza ilikuwa lazima wao wamemwelewa vizuri. Je, wamemfahamu kuwa nani? Baada ya kumaliza maombi yake, Yesu aliwauliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Walimpa majibu yaliyolingana na majibu ya watu, ama ni Yohane Mbatizaji au Eliya au mmojawapo wa manabii. Lakini hasa Yesu hakutaka kujua watu wasemavyo, ila wao mitume wake wasemavyo, maana hii ni muhimu kwake. Moja kwa moja aliwauliza, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro bila kukawia aliwahi kujibu kwa niaba ya wenzake kama ilivyokuwa desturi yake, ndiwe Kristo wa Mungu. Je, wamefikaje kwenye uamuzi huo? Kwa kuandamana naye kwa siku zote, wamemwona katika kila hali ya shida na ya raha. Wamemwona akitenda mambo makuu ya kuponya wagonjwa, kutoa pepo, kutawala bahari, kuwalisha watu wengi na vitu vichache, kumfufua binti ya Yairo. Pia walionja uwezo wake wa kutoa pepo na kuponya maradhi walipotumwa naye kufanya hayo. Pia katika mambo madogo madogo ya kila siku, unyofu na unyenyekevu wake, utayari wake wa kutumika na uvumilivu wake walipokosa raha ya mahali pa kulala au kukosa riziki. Hivyo walikuwa wamejihakikishia kwamba yeye ni Masiya wa Bwana, yule aliyeahidiwa katika Maandiko. Yesu alijua kwamba hawakufikia uamuzi huo kwa uwezo wao wenyewe, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kama tunavyorejea Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya ya 16 hadi 17. Bila shaka Yesu alitiwa moyo aliposikia ukiri huo, ila ilimpasa ayanyoshe mawazo yao kuhusu huyo Masia. Wayahudi walizoea kuwaza kwamba Masia atakuwa mwanadamu hodari kama Mfalme Daudi, atawaokoa mikononi mwa watawala wao, atawaweka huru, ataliweka taifa lao kuwa la kwanza kati ya mataifa. Ila yeye si wa namna hilo. Ufalme wake si wa vita wala kuja kuliinua taifa lao juu ya mataifa mengine. Ra, hata kidogo. Yeye amekuja kuondoa utawala wa dhambi mioyoni mwa watu wote, Wayahudi kwa wa mataifa. Wanafunzi waliyashiriki hayo mawazo ya Kiyahudi. Kwa hiyo mara moja Yesu aliwaonya wanafunzi wake na kuwakataza kabisa kwamba wasimwambie mtu habari ya kuwa yeye ni Masia. Amekubali kuwa Masia, ila hakutaka wengine nje ya wanafunzi walifahamu neno hilo. Hakutaka watu waje na kumshika kwa nguvu na kumsimika kuwa mfalme, kwa sababu wakifanya hivyo wataharibu shabaha ya kuja kwake. Kisha akawafunulia yaliyomo katika yeye kuwa Masia wa Mungu. Yaliyomo ni mateso mengi, kukataliwa rasmi na wakuu wa makuhani na kuuawa na kufufuka kutoka wafu. Hayo ndiyo yaliyomo katika furushi la kuwa Masia. Neno imempasa laonyesha kwamba hayo yote si bahati nasibu tu wala ajali, bali ni wito na utume wake. Ilichukua muda kwa wanafunzi kulipokea neno hilo, na Yesu alirudia kulitaja tena na tena. Katika somo hili Yesu anatufundisha tujue na tuthamini umuhimu wa sala wakati wote wa shida na wa raha. Sala zetu ziwe zina muunganiko mzuri wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sala zituimarishe katika maisha yetu ya Kikristo na siyo kututenga na upendo wa Mungu. Pia tujue Yesu Kristo kwetu ni Kristo wa Mungu. Je, ndugu zangu, tujiulize, tunamfanya na kumwishi Yesu Kristo ambaye ni Kristo wa Bwana, au tunamfanya awe ni wa mambo fulani fulani tu na miujiza tu? Ndugu zangu, tuangalie maisha yetu ya sasa. Tumekuwa tukimtafuta na kumwishi Kristo katika mambo ya kidunia. Kwa mfano, mtu anataka Yesu Kristo amjalie watoto au amsaidie apate gari, ajira au nyumba na hata utajiri. Ila asipopata anahama kanisa na kwenda sehemu nyingine, akidhani ya kuwa Kristo ni wa mambo fulani tu. Na muda mwingine mtu anathubutu kulalamika na kulaani juu ya Yesu Kristo kuwa amsaidii. Ndugu zangu, tutambue kuwa furaha yetu ya kweli haipatikani katika vionjo tu vya kimwili. Tambua kuwa Yesu Kristo anampa kila mtu lile analostahili kuwa nalo. Jibu hili la Petro kuwa Yesu ni Kristo wa Mungu lituongoze na lituimarishe katika mambo na maisha yetu yote, kuishi yale Yesu Kristo anataka. Kila Mkristo anapaswa kuonyeshwa hilo kwa matendo yake na uimara wake katika kumkiri Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Sergio B. Ongo wa Jimbo Katoliki la Njombe. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.